An emergency rescue operation is underway in Oloolua, Kajiado North, after an 8-storey building under construction partially collapsed, trapping at least four. Authorities, however, say that rescue efforts have been slowed down by the heavy downpour currently being experienced in the area.
At Olenairi area in Oloolua, a building remains dangerously hanging and on the verge of collapse after partially caving in on Saturday afternoon, prompting a swift response from emergency teams and disaster officials. Officials from the National Disaster Management Unit say the rescue operation is being conducted with extreme caution due to fears that remaining section of the structure could collapse further.
Ilikuwa 11 something, 11 or 40, 30 about. And tukasikia very loud bang. Ni kama ilikuwa it's like an earthquake. Kutoka nje tukakimbia tukapata the building behind us.
The National Security Advisory Committee wamekuwa wameelezwa na wameactivate all the other teams ambazo zinahitajika hapa, so tunazitarajia hapa so that tuweze kujua jinsi ambavyo tuta approach hili janga because hatuwezi ingia. Tumeangalia tukaona tukiingia direct tunaweza hatarisha maisha ya wale ambao watakuwa wanajaribu kuokoa.
Rescue efforts have also been slowed down by heavy rains currently being experienced in the area, making access to the site difficult and increasing the risk for emergency responders.
Kumekuwa na mvua nyingi sana na tunapoangalia hilo eneo la janga tunaona ya kwamba bado ni hatari sana. Inahofiwa ya kwamba kuna watu wanne ambao wako kwenye vifusi pale, lakini hatuwezi kuingia direct hivyo.
Meanwhile, anxious residents gathered at the scene have appealed for a faster response, expressing fears over the safety of those still missing beneath the rubble.
Kuna majamaa ambaye walibaki hapo ambaye ni wanne na hatujafaulu kuwapata. Sasa sisi tulikuwa tunaomba watu wa rescue team wakuje kwa haraka, at least tujue kama kuna wenye at least kama wako uhai, at least tuone venye wanaweza saidika, hata kama yuko uhai at least tuwaone, watolewe ndo tujue tutafanya aje.
Sasa swali ambalo tunajiuliza, kama nyumba imejengwa kwa njia ya maji na maengineers wale ambao wanahusika na mijengo hawakukuwa area, what do we expect?
Emergency teams have cordoned off the area over fears that the weakened structure could come down at any moment. For Legends Edition, I am Teresa Mutai.